Ndugu zangu Waislamu, jambo linalofuatia ni nasiha kwa kina mama. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia kina mama na wanawake wa Kiislamu hasa walioolewa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika waume zao. Ni lazima wanawake wawatii waume zao katika maaruf, katika mambo mema. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hamna kumtii kiumbe katika kule kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni juu ya kila mke kumtii mumewe katika mambo mema, katika mambo ambayo kwamba haendi kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea asema kuwa mwanamke akiswali swala tano na akiufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akihifadhi tupu yake, kadhalika ata'at zawjaha, na akimtii mume wake, basi anaambiwa kuwa udkhulil janna, ingia peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wote wa pepo unaotaka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika sababu za wanawake kufaulu ni kuwatii waume zao. Kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahofisha wanawake na akawanasihi wanawake kuhusiana na jambo la kuwakufuru waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza jambo la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea asema katika usiku wa Isra wal Mi'raj, alipopandishwa juu na Jibril, alioneshwa pepo na akaoneshwa moto. Alivyooneshwa moto, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wengi katika wakazi wa motoni na wale ambao kwamba wataketi motoni ni wanawake. Wakauliza ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili gani wanawake watakuwa ni wengi katika watu wa motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa nyinyi tukthirna laana, mwakithirisha kulani sana, watakfurna alashir, na mwawakufuru waume zenu, hamwatii waume zenu, mwawakosea waume zenu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kina mama na wanawake na watoto wa Kiislamu wa kike walioolewa lazima waheshimu waume zao, wawatii waume zao katika maarufu, katika mambo mema, wala si katika mambo ya makosa. Kadhalika pia ndugu zangu Waislamu, nasaha nyingine kwa kina mama ni nasaha ya kutafuta ilmu. Asilimia kubwa ya wanawake wa Kiislamu la hawatafuti elimu, la yatlubna alilm, hawatafuti elimu. Ni tatizo kubwa ndugu zangu Waislamu, ni janga kubwa sana. Kina mama, mama zetu na dada zetu na wake zetu wengi hawatafuti elimu. Mmoja katika wanachuoni asema, idha jahilatil mar'atu, mwanamke atakapokuwa mjinga, ataabati zauja, atamchokesha mume wake, wa afsadatil aulada, na atawaharibu watoto, kadhalika wa ahlakatil umma, na atauangamiza umma. Maana mama ndio madarasa ya kwanza, lazima ajifunze, lazima ajifunze. Wapotofu ni wengi, wengi katika kina mama wanadanganywa, wengi katika kina mama wanaingizwa katika shirki, katika kufru na katika bid'a. Limadha? Sababu hawataki kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fawzan hafidhahullah asema kuwa lazima watu wajipambe na silaha ya ilmu, hasa wanawake lazima wajipambe na silaha ya ilmu, lazima wasome, wakisome kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wazifahamu. Al-ilmu silahun fi marakati shubuhat, kuwa elimu ni silaha katika uwanja wa vita wa shubha. Fa idha tasallahta bilkitabi was sunna, utakapojiimarisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ndio silaha yako katika uwanja wa vita, basi fa anta la tughlab abadan, hauwezi kushindwa, hakuna yeyote anaweza kubabaisha. Akasema wa idha lam yakun indaka ilmun, utakapokuwa huna elimu basi tadhhabu ma awwali shubhatin, utakwenda na maji, kama wengi katika kina mama walivyokwenda na maji, wanapotezwa na duatu su, duatun ala abwabi jahannam, walinganizi katika milango ya moto. Limadha? Hawataki kujifundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika kina mama hawataki kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Al-Fawzan hafidhahullah asema la yanbaghi lilinsani yatasahala fi majalisi au fi huduri majalisi alilmi wasa'i ilayha, limadha? Li'annahu qad yastafidu minha faidatan takunu sababan lidukhulihi aljanna. Asema kuwa haifai muislamu kuzembea, haifai mtu kuzembea katika kule kuhudhuria vikao vya elimu na kwenda mbio. Sababu gani? Maana anapohudhuria vikao vya elimu inakuwa ni sababu yake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye kwamba atashika njia, atashika barabara kwa ajili ya kutafuta elimu, kwa ajili ya kujifundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa ni sababu yake yeye kuingia peponi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na upande wa kina mama afaa wajitahidi sana katika kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia kina baba, na matatizo yanayotokea kina baba na wanaume hawaamrishi wake zao kuhusiana na jambo la ilmu.
Hapa ndo penye matatizo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, wafaa waamrishe wake zao katika swala, katika kufunga, katika elimu, wasome wao, kadhalika pia wafundishe jamaa zao na wafundishe watoto wao. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa andhir ashirataka alaqrabin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, kama tulivyosema kuwa al-yawm yaumun nahr wa yaum al-Eid, kuwa siku ya leo ni siku ya kuchinja na siku ya Idi. Waislamu wote ulimwenguni mzima wana furaha, wanaifurahikia siku ya leo, wakizifurahikia neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sasa kuwarefushieni hapa, itakuwa ni mwisho wa hotuba yetu, lakini twakumbushana jambo la udhiya, jambo la kuchinja. Baada ya hapa tutarajia wengi katika Waislamu wataka kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo masharti ya kuchinja, lazima kile kiumbe ambacho kwamba wakichinja, yule mnyama ambaye kwamba wamchinja awe ni mimbahimatil an'am, ni katika wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kando na hao wanyama wanne hakuna kichinjo ambacho kwamba kitakubaliwa kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukitoka hapa kuna sunna ya kuchinja. Kadhalika katika kuchinja, ndugu zangu Waislamu, katika masharti ya kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tadhbahu illa musinna illa an ta'sura alaykum fatadhbahu jadhatan min ad-da'ani, msichinje isipokuwa ngamia mwenye miaka 5, ng'ombe mwenye miaka 2, mbuzi mwenye mwaka mmoja na kondoo miezi 6. Haya ni masharti ya kuchinja. Kadhalika pia katika masharti, ndugu zangu Waislamu, uhakikishe kile ambacho kwamba ukitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakina aibu wala hakina kasoro yoyote, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un min al-adahi la tujzi, kuwa kuna sampuli ya wanyama nne haiwezi kutosheleza. Kuna wanyama nne wenye aibu hizi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja haiwezi kutosheleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-auraul bayinu awaruha, chunga kuchinja mnyama ambaye kwamba ni chongo, mnyama ambaye kwamba haoni, mnyama ambaye kwamba amekosa macho. Kwa hivyo mnyama ambaye kwamba ni chongo, haoni, ana jicho moja ama macho yote hayaoni, basi usimchinjie Allah subhanahu wa ta'ala mnyama kama ulimadha, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal maridatul bayinu maraduha, chunga kuchinja mnyama ambaye kwamba ni mgonjwa na ugonjwa wake uko wazi kabisa. Kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal arjaul bayinu arajuha, mnyama ambaye kwamba ni kiguru, ni kiwete, labda hana miguu yote minne, kwa hivyo pia huyu usimchinjie Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal kasiratu allati la tunqi, na mnyama ambaye kwamba amedhoofika, mnyama ambaye kwamba hana nguvu, amekonda, amebakia mfupa, usimtangulizie Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, msimtangulizie Allah subhanahu wa ta'ala vitu vibaya. Kama unataka kumchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, mchagulie kizuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna ya kuchinja, ni sunnatun muakkada, imekokotezwa juu ya kila mmoja katika Uislamu. Baba achinje katika nyumba yake, itawatosheleza yeye na wale watu wa nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, muda wa kuchinja ni kuanzia hivi sasa mpaka masiku ya at-tashriq, tarehe 13, jua likizama inakuwa ni mwisho wa kuchinja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa itakuwa ni mwisho wa khutba yetu. وأقول تقبل الله منا ومنكم، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.